Moja.
Tulivyofunga shule na wenzangu, tulivyofunga shule na wenzangu mwezi wa 9, tukashauriana mimi na wenzangu, yani wote tulishauriana.
Mhm. Mm. Mm.
Ila mmoja ndo alitoa wazo kwamba nataka nikanunue nguo duka fulani kwa Ngwagu, kuna duka inaitwa kwa Ngwagu Dodoma kule, barabara ya 11.
Ehe. Mm.
Tukaenda.
Mm.
Sasa tulivyoingia mule, jamaa kanunua nguo sawa, sendo alinunua na tracksuit kama hii tena.
Mm. Mm.
Sasa mimi na yule mwenzangu tukaingiwa na tamaa, tukashauriana bwana, si tuibe jamaa tuoni kule.
Mm.
Yani, tukaingia pale, jamaa anafanya yake, si kila mtu akachukua, tukaondoka na truck.
Mm. Mm.
Yani, baada hapo tukaondoka nyumbani, tukawa tuna fly kwa sababu tulichukua nguo.
Mm.
Yani, tukaenda nyumbani. Kesho tumekutana tena, jamaa akapiga simu, bwana tuenze tena bwana, hii nguo ile imenipendeza.
Mm. Mm.
Basi na mmoja nikatoka Kikuyu kule, nikaenda pale barabara ya 11.
Mm.
Yani, tukaenda tena siku hatukuwa na hela, tukwenda kununua.
Mm.
Yani, sasa nikakupiga story na jamaa ndo jamaa alikuwa nampigisha story yule jamaa akawa anachukua nguo huku.
Mm.
Yani, tukachukua na hiyo siku tena.
Mm.
Siku nyingine tena tukachukua nguo.
Mm.
Baada hapo sasa mimi ndo safari tumechukua siku tatu kwa hiyo.
Mm.
Baada hapo mimi safari ndo ikawa imewadia sasa natakiwa nirudi Dar es Salaam.
Mm.
Ndo nikaja huku Dar es Salaam.
Mm.
Ndio hivyo nimekuja Dar es Salaam mwezi wa 11.
Mm.
Nimekuja hapa ndo nimekaa kaa, baba akaniambia kuna kazi inabidi ukafanya na mwenzako ya kuuza ya kusaga na kuuza juisi ya miwa. Ndio baada hapo
Labda ongea na mwenye nguo mwenyewe.
ndo nikauza hapo.
Ah, sawa.
Tukawa tumekaa tumeuzauza juisi,
Mm.
nikaja hapa nikasema ngoja basi niende kwenye duka la nguo, nikaingiwa na tamaa tu.
Mm.
Yaani tamaa nimeingia, niseme uongo.
Ah, umeingiwa na tamaa.
Kweli ndio labda.
Mm.
Nimeingiwa na tamaa.
Mm.
Nikaja hapa, nia niliyokuja nayo ni ya kuulizia, ila tamaa nilipofika hapa ndo tamaa ikaniingia baada ya sijaona mtu.
Mm. Mm.
Na nilivyokuwa sijaona mtu ndo nikaichukua nguo ile.
Mm.
Nikaenda kule, nilitaka niondoke nayo kweli bila kulipa hela. Ila brother alivyoniona ndio hapo nikaona sina ujanja, nikaamua kweli ila niliwadanganya,
Mm.
Sasa ana shilingi ngapi? Maana sisi tule
samahani sana, sameheni.
Mm.
njiani tunaenda
Hivyo brother.
Ah, ndo maelezo yako au sio?
kula usafiri.
Ah, basi watu wamesikia.
Mwizi wao huyu.
Eh, bwana umesikia jamani?
Tumtoe sikia mwenyewe.
Eh, bwana umesikia wenyewe? Kafunguka bwana mwanzo mwisho yani. Yaani kafunguka mwanzo mwisho.
Kwa huku tangia rudi huku ndio mara ya kwanza kuiba.
Eh. Yaani tangu Dodoma yani tangu walipoanza yani namna alivyoanza Muona sehemu zote alizoingia zote kila sehemu kataja mpaka siku ya leo anaingia hapa mikononi.
Kwa huku tangia aje huku hajawahi kuiba, ndo mwanzo hapa. Eti babu, tangia uje huku ndo mwanzo naiba hapa.
Huku ndo mara ya kwanza naiba.
Ndio naiba mara ya kwanza.
Hapa.
Basi mara
Hapa da. Au sio? Au bado?
Hapana brother, tayari brother.
Bwana huyu bado bwana. Eh?
Brother muulize hata huyo hapo kweli. Mimi nashindaga nyumbani
Asikie mateso ya ndugu yake kwanza hapo.
Kweli?
sitoki, leo ndo nimetoka.
Acha bwana.
Mwambie wachague.
Eh?
Kweli brother wangu.
Ni kidogo tu, au sio?
Bado ongeza
Brother, hii brother inauma kweli brother wangu.
Basi hivyo hela sisi.
Inauma.
Mimi nimesema ukweli wangu.
Nibadilishe, nikubadilishie.
Hapana brother wangu, nisamehe.
Eh?
Sema tena.
Nikubadilishie?
Brother, hapana.
Eh? Hii inauma.
Huyu mwizi wao wamgharamikie, sisi tumpeleke polisi.
Nikubadilishie.